Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu. Kwa tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa mji wa Kibaya wilayani Kiteto mkoani Manyara wamelalamikia serikali kupitia mamlaka ya maji mijini na vijijini RUWASA kuwa wanatumia muda mwingi kusaka maji kuliko shughuli nyingine za maendeleo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi hao wamesema tatizo la maji mji wa Kibaya limekuwa kubwa hasa kipindi hiki cha kiangazi na kuomba serikali kuwasaidia, huku meneja wa maji wilaya ya Kiteto akisema jitihada zinafanyika.
Kosa hela, hatupati hela kwa muda tunaotaka, maana mteja akija anakuta chai bado hatujapika kwa sababu ya maji. Alafu nyingine hiyo hiyo utumie hela tena ukatafute maji, au mtoke hapa mkatote maji msikitini au kwa Mwamvuli.
Hitaji maji yapatikane kwa wingi kwa sababu maji yamekuwa changamoto. Maji yakipatikana kwa wingi, naamini jamii nyingi wanaweza kufanya shughuli zao za maendeleo kwa haraka na pia tukaongeza kipato. Kwa mfano.
68 kuna maeneo ambayo hayana kabisa huduma ya maji safi na salama ya uhakika, lakini serikali inaendelea. Hapa mjini tulikuwa na asilimia 44, sasa hivi tuna asilimia 70. Kwa hiyo bado naona kuna kazi kubwa serikali imeifanya.
Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa shule ya msingi Mbugani iliyopo wilayani Geita mkoani Geita yenye wanafunzi 164 wenye mahitaji maalumu wameomba wadau mbalimbali kujitokeza kwa wingi kuwasaidia taulo za kike baadhi ya watoto wenye mahitaji maalumu. Akizungumza wakati akipokea msaada wa taulo za kike, mwalimu mkuu wa shule hiyo Madam Edwick Ndunguru amesema licha ya serikali na wadau mbalimbali kuwahudumia watoto hao baadhi ya mahitaji, lakini taulo za kike zinasahaulika.
Shule ya msingi Mbugani kwa ujumla wake ina wanafunzi 1876, ndani yake wakiwemo watoto 164 wenye mahitaji maalumu. Wito wangu kwa jamii, pamoja na taulo za kike, lakini bado pia wana mahitaji mengine mengi zaidi ya taulo za kike. Jamii tu ione kwamba watoto hawa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa ujumla kwenye kituo cha watoto yatima tumetoa vifaa mbalimbali vikiwepo meza, vyakula na viti vya kukalia vyenye thamani ya 1,500,000.
Lakini pia mkaona kwamba ipo haja pia ya kutupa vitendea kazi. Ametupatia godoro ambayo itawasaidia wagonjwa wetu kwa ajili ya kulala, lakini pia tumeona kuna vifaa ambavyo vinasaidia pia mama kujifungua ya, lakini pia tumeona kuna mashine kwa ajili ya kupima uzito wa watoto pale tu wanapozaliwa. Kwa hiyo ni moja ya vifaa ambavyo vitatusaidia sana sisi watoa huduma katika hospitali ya manispaa kutoa huduma kwa ubora na kwa weledi kabisa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakulima 25 wa chama cha ushirika cha Madaba AMCOS kilichopo halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma wametapeliwa shilingi milioni 50 baada ya kupeleka mahindi yao tani 70 kwa wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula NFRA. Imegundulika NFRA tayari imeshalipa fedha zote za wakulima, lakini viongozi wa chama cha ushirika cha Madaba AMCOS wamewadanganya wakulima hao kuwa hawajalipwa na NFRA.
Fedha zilizoletwa hapa ni kiasi cha milioni 50 na risiti zao tayari wamesha niletea hapa za deposit, na mimi nimefurahi kwamba hizi fedha walizotaka kuzichepusha sasa wamezilipa, wamezitapika. Kwa hiyo nimemwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Madaba achukue jukumu la kuwalipa wale wakulima 25 ambao wako hapa, walipwe fedha hizi mara moja leo.
Lakini anapotapeliwa mkulima, manake mwaka huu ameshindwa hata kurudi shambani, na kama hela hizo zitatolewa sasa, manake hazina kazi zaidi ya kutumia tu. Lakini kipindi hicho angekuwa amepata mapema, maana yake angejipanga kwa ajili ya kilimo cha msimu huu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.